Wa kukusaidia amepatikana. Soma Yohana 5:1.
Biblia inasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Ndio, ndio, ndio,
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika liitwalo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano.
ndio, ndio, ndio,
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemuke.
ndio, ndio. Nao waliopooza wakisubiri maji yachemuke.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika kushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji.
Endelea. Ndio, ndio, akayatibua maji.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza, baada ya maji kutibuliwa, akaponywa ugonjwa wote, akaponywa ugonjwa wote uliokuwa umepata.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza, ndio, akaponywa ugonjwa wote. Ndio, aha,
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
ndio.
Yesu alipomuona huyu,
Hapo ndio nimefika. Yesu alipomuona huyu,
Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
ndio, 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 siku nyingi alimwambia, wataka kuwa mzima?
Yule mgonjwa akamjibu,
Yule mgonjwa akamjibu,
Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani.
Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Mtu aseme mtu amepatikana.
Mtu
Ayayayaya, naomba mnisaidie. Huyo mtu amesema, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Aha.
akasema, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani.
Ndio,
Naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, Bwana alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji
ndio,